Sana wewe naibu spika wetu kwa kuandaa mpango wa kuibua vipaji. Vijana tumekusanyika hapa, tuko safi, naamini mambo yetu pia yatakwenda super, maana tungekuwa vingine tungekuwa waizi au wengine wangekuwa wakabaji, madawa ya kulevya na mambo mbalimbali. Leo tunakutana pamoja kama wana Mbeya. Asante sana we mkuu wa wilaya, kwanza umekuja umetoa neno lako, umetuasa sisi wananchi wako kwamba tuendelee kumuunga mkono naibu spika.
Wana jimbo la Mbeya tunajivunia tena, Mama Tulia anatusikia, kero zetu bungeni anazitatua.
Punguza makeup baby, asili wako unakutosha. Punguza makeup baby, asili wako unakutosha.
Kwanza nitoe shukurani za dhati kwa waandaaji wa mashindano haya kwa uamuzi wao wa kuona ninaweza kuja kufungua mashindano haya ambayo yanatengeneza historia na kuendeleza ndoto za watu ambao wakati mwingine ingekuwa ni vigumu sana kuwafikia na kuona vipaji vyao, historia na ndoto zao zinatengenezwa ili ziende kuwa za kweli. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa maono yake ya kuwagusa wananchi wa kawaida kwenye nyanja mbalimbali, ziwe za kiuchumi, sanaa na kadhalika, ili mradi tu kila mmoja ambaye anaweza kuguswa aweze kufikika na kuona manufaa ya kuwepo kwa mbunge huyu katika jimbo hili. Dr. Tulia Ackson oye! Ndugu zangu, ni muhimu sana, wakati wote nimekuwa nikiwaambia kwamba fursa tulionayo ya kumpata mbunge anayejali na kuangalia maisha yetu wakati wote ni fursa ambayo huwa haiji mara nyingi. Tuendelee kumuunga mkono mbunge huyu kwa sababu ya maono na mtazamo wake kwa wananchi wake. Leo hayupo hapa, lakini alipanga kufika. Nimekuwa nikiwasiliana naye, akaniambia ameelekea Rufiji kwa tukio maalum la kitaifa, ndio maana hakuwepo. Lakini katika mazingira ya kawaida, kwa nafasi alionayo, ingekuwa mtu mwingine haingekuwa rahisi kila baada ya wiki, wiki mbili kumuona akiwa jimboni, maana majukumu yake ni wengi, lakini anaona thamani ya waliompigia kura. Tulia Ackson oye! Nyinyi ni mashahidi, inawezekana tangu uhuru huyu anaweza kuwa mbunge wa kwanza wa tabia na mwenendo wake. Kwa hiyo niendelee kuwaomba muungeni mkono atekeleze majukumu yake vizuri kwa ajili ya maisha yenu ya leo na kesho. Sisi tunapita tu hapa duniani, sio watu wa kudumu. Kwa hiyo mtu anapopata fursa akakumbuka alikotoka, tunapaswa kumwenzi ili aweze kupata muda wa kutosha kwa kipaji chake na vipawa alivyopewa na maono yake aweze kutufikisha alikokusudia. Baada ya kusema maneno haya, niendelee kuwashukuru sana watu wa Tulia Trust. Mmekuwa imara Kwanza katika kuangalia wananchi wa Mbeya kwenye sekta tofauti tofauti, lakini niwapongeze zaidi kwa mtazamo wenu wa kuendeleza vipaji. Si vipaji hivi tu, hata vipaji vile vinavyoendana na utamaduni wetu kama vile ngoma. Utamaduni ni kiini cha utambuzi wa nafsi zetu. Nimeona mashindano ya ngoma, nimefarijika sana. Ngoma zile zinajenga utambuzi wa Utanzania wetu. Lakini leo kuna kitu kingine, kuna ambavyo vitafanana na utamaduni wetu, lakini kuna ambavyo vitafanana na utamaduni usio wetu, lakini ni sehemu ya kujifunza kwa vijana wetu kwa kuonyesha vipaji. Ninayo imani mashindano haya nimeambiwa yatawakusanyisha pamoja wacheza mziki. Hawa wanaweza kucheza kwa mitindo tofauti tofauti, miziki ya aina nyingi, lakini kuna waimbaji wengine nimewashuhudia. Nimesikia kuna wasanii wa kuchekesha, wa comedy na watu pengine wa mitindo. Hii zote ni sanaa na vipaji vinavyopaswa kuenziwa. Tumia fursa hii kuwapongeza sana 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 watu wa Tulia Trust.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Rashid Chuachua, mashindano haya yanafanyika kwa mwaka wa pili. Tulianza mwaka jana, ambapo mwaka jana yalifanyika kwa kategori moja ambayo ilikuwa ni dancing peke yake. Lakini mwaka huu waandaaji wameona ni sehemu ya pekee kuhakikisha kwamba wanapata pia kushirikisha na kuibua vipaji vingine, kwa sababu tunafahamu sanaa ina vipaji vingi sana. Kwa hiyo msimu huu kuna kategori ambazo zimeongezeka. Kuna wale wa kuimba. Katika kuimba pia kumegawanyika, kuna mitindo mbalimbali ya kuimba, lakini sisi tumewajumuisha wote kama kuimba kwa sababu ni kitu kimoja. Lakini pia kuna mitindo, watu wa mitindo pia hawajasaulika, na kuna watu wa comedy pia hawajasaulika, nao wanashindana msimu huu, na vile vile kuna dancing ambao nao wanashindana msimu huu. Kwa hiyo hivyo ndio vikundi ambavyo vinashiriki kwa msimu huu, ambapo mwaka jana hawakupata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo mimi kama mratibu niseme tu maandalizi yamekuwa mazuri kama ambavyo mnaona. Ushindani umekuwa mkubwa sana kwa maeneo ambayo tumekwisha yashuhudia, japo shughuli bado ni pevu inaendelea. Na mashindano haya yatafanyika kwa siku tatu tofauti, ambapo leo tarehe 23 ndio uzinduzi wenyewe yanafanyika. Baada ya hapo yatafanyika tarehe 30 ambapo ni Jumamosi ijayo. Kisha wale watakaopata nafasi ya kwenda fainali basi itakuwa ni tarehe 6, ambapo hapo sasa ndio tutampata mshindi wa mashindano haya ya Tulia Street Talent Competition 2021. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ndio taarifa fupi ya mashindano haya.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.